Maneno, na wakati mwingine lazima tuangalie jamii yetu imekaa namna gani, lakini pia hiki kipindi ambacho timu zinataka kwenda kuanza kucheza ligi. Tunajua Simba na Yanga kumekuwa na propaganda za kila aina.
Kabisa.
Na mara nyingine hizi propaganda ni sehemu ya kuandaa mazingira ya kushinda. Tunafahamu kwenye football kuna kitu kinaitwa football politics. Sasa kwenye football politics eneo hili linaweza kaa pia linaguswa, lakini niseme bila kuwa na taarifa za kina, mimi naanza kumzungumzia Meddie Kagere kwa namna jinsi ninavyomfahamu. Kagere toka ameingia kwenye nchi hii ameanza kucheza soka Tanzania kwenye klabu ya Simba. Kwangu mimi, na nimekuwa kwenye mechi nyingi anacheza Meddie Kagere, kwa sababu sitaki kuzungumza maisha yake ya nje ya kiwanja, lakini yale sehemu kidogo ambapo tunakuwa naye kwenye majukumu akiwa anacheza mechi zake, inatosha mtu kumdefine, inatosha mtu kumwelewa ni muungwana kiwango gani, ni mkorofi kiwango gani.
Maanake anaenda msimu wa tatu.
Yes, msimu wa tatu. Kati ya
Anavyomjua Meddie si mtu wa kufanya kitu kama hicho.
Well disciplined.
Kagere, well disciplined Kagere.
Yes.
Lakini kwa anavyomjua kocha wa Simba ni mtu wa kufanyia na kitu kama ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho.
Anaweza kufanyiwa.
Ila sio na Meddie.
Ila sio.
Kwa hiyo inawezekana kuna mwingine.
Umeelewa? Umeelewa mkongwe? Umeelewa mkongwe?
Yule kocha ana attitude. Kocha wa Simba ana attitude. Lakini sio ukimfikiria Kagere. Kagere kama Tambo hivi. Yaani ni watu ambao kusema kweli hawana matatizo na mtu. Hawana matatizo na mtu. Nilikuwa namuona jana kwenye picha wakati wanaelekea Kia, unamuona ana smile anaenda zake. Hafurahishwi na benchi, lakini sasa inawezekana ameambiwa nini hadi afanye hivyo. Lakini mimi nilikuwa naipima ile situation, nikaiamua tu kwamba kwa sababu mchezaji mwenyewe ni Kagere. Unajua kuna mtu ukiambiwa unajua hata waamuzi Premier League kule hata hapa.
Kwa mfano nani? Kwa mfano nani?
Kuna wakati wanampa mtu yellow card kwa hisia tu kwamba huyu.